Wanawake sio tu kwamba wana nguvu za kiroho kwa sasa hivi, na uchumi unahamia kwao. Si unajua sasa hivi hakuna cheki inayotoka hapa Tanzania bila mama yule kusaini. Kwa hiyo hata sisi tunasubiria watuwekee na ya kutolea, si ndio? Yeye ndo anaweka zote. Yeye ndo anaweka zote. Kwa heshima kwenu wanawake. Amen. Amen. Lakini hapa nazungumza wanawake wanaojitambua. Lakini wanawake ambao wanajua kwamba wamebeba nini ndani yao. Sio wale wanawake ambao anabeba mimba alafu anaenda kuichoropoa. Au sizungumzi nao, au watubu kwanza. Lakini nazungumza na wanawake ambao wanajua kwamba Mungu ameweka kitu gani ndani yao. Hao ndio wanawake wainjilisti ambao walikwenda kuhubiri habari za ufufuko wa Yesu kabla hata wanaume hawajajua. Ni wanawake ambao walikuwa wanawaheshimu pia waume zao, kwa sababu wangeweza kubeba ile habari kama ya kwao, lakini walikwenda kwenye kundi wakawapasha habari kwamba Bwana amefufuka na ametuambia mambo moja mbili tatu. Wanawake ambao ndani yao wamebeba nguvu ya kimungu, lakini ni wanawake ambao wamebeba nguvu ya Injili, wanawake ambao wamebeba nguvu ya kueneza habari njema ya ufalme wa Mungu, wanawake ambao wamebeba nguvu ya kuwaunganisha watu. Yaani badala ya kuisambaza ile habari peke yao, wakaenda wakaliambia kundi ili kundi liipeleke kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wanawake ambao wanazungumza nao katika ibada hii.